Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, kama kawaida yetu kufuata maamrisho ya Qur'an na Sunna za Mtume. Kuna maneno Mtume anasema ukitaka kwenda peponi, Mtume anasema hivi: atakayemlisha yatima mmoja, mmoja tu, sio kujenga kituo, yatima akamlisha akala chakula anachokula yeye, basi bwana Mtume anasema atakuwa na yeye bega kwa bega peponi siku ya Kiyama. Yatima ni watu muhimu, ni watu wanyonge, ni watu dhalili. Leo yatima ndio wamekuwa watu ambao baadhi ya watu wanatajirikia kupitia migongo ya yatima. Na katika madhambi Mtume amesema siku ya Kiyama hayana msamaha. Miongoni mwa madhambi sita ambayo ni hatari, dhambi ya kwanza ya uchawi, dhambi ya pili ya ushirikina, dhambi ya tatu ni dhambi ya kula mali za yatima. Ni dhambi mbaya sana. Mtu anayefanya hivyo aache mara moja, siku ya Kiyama asubiri kuingia katika moto wa Jahannam, na Mungu atulinde. Sasa sisi uwezo wa kujenga kituo cha yatima hatuna, na uadilifu huo hatuna. Kwa sisi kazi yetu kubwa, ndugu yangu Muislamu, nao niangalia wa nje ya nchi, ndani ya nchi. Mtume anasema tubieni madhambi yenu, tibieni madhambi yenu kwa kutoa sadaka. Sadaka ni kitu muhimu katika maumbile ya muumini wa Kiislamu. Tunakwenda katika vijiji, hususan mikoa ya Tabora, Mwanza, Shinyanga, Iringa, Mbeya. Ndugu yangu Muislamu, nikikupeleka kule unaweza ukalia, na hata usiokuwa Muislamu, kwa sababu tunaposema yatima, hawi Muislamu ni yatima, awe Mkristo ni yatima. Uyatima hauna dini wala kabila wala rangi. Yoyote anayefiwa baba chini ya balehe, huyo ni yatima na ana haki ya kusaidiwa na mtu yoyote. Kuna watu kule, ndugu yangu, ni Waislamu wanadhalilika. Mtoto namkuta anafaulu kwenda shule lakini anashindwa kusoma kwa sababu hana baba, hana mwongozo na ni yatima. Mtoto ana uwezo kukaa darasani kusoma lakini hawezi kusoma kwa sababu hana muhimili tena wa kumsimamia, ni yatima. Hawa watoto kama Waislamu, kama Watanzania, kama binadamu, tunayo haki ya kuwapa haki zao za kimsingi. Sisi tunafanya utaratibu kwamba tukibaini kwamba huyu ni yatima kweli, ni kweli kafiwa baba, kwa sababu yatima ndio anaifiwa baba, sio anaifiwa mama. Mtoto sisi tunamfuatilia, tunamtafutia shule, tunamlipia ada mpaka elimu ya chuo kikuu. Pale atakaposema sasa nimefikia mwisho elimu ya degree ya kwanza, sisi tunaachana naye. Malipo yetu yako na ya kwangu ni kwa Mungu. Waislamu, mimi nishie hapa niseme tuwekeze kwa Mwenyezi Mungu. Duniani tunapita, maisha tulionayo ni kubahatisha, kufa ni lazima, lakini tujue kwamba maisha yetu yana mwisho. Sasa tufungue akaunti kwa Mwenyezi Mungu isiyokuwa na riba, haina kufilisika wala hakuna atakayeweza kutufilisi katika akaunti hiyo. Tufungue mema kwa Mwenyezi Mungu, tuangalie yatima, tuangalie maskini, tuangalie wajane, tuangalie mafakiri wanaopata dhiki. Na Mungu ameeleza katika Qur'ani sura Toba sura ya 9:60, innama sadaqa, hakika sadaka wanaostahili kupewa hiyo sadaka. Mungu anasema walimasakina ni masikini, mafakiri, ambao mafakiri na maskini ni watu wawili tofauti. Maskini ni yule anayeamka anapata chakula tu, fakiri ni yule anayeamka hajui atakula nini. Hawa wanahitaji kupewa haki yangu mimi na wewe. Namba yetu ya simu hiyo inapita hapo chini, ukiweka utaona jina linatoka Sheikh au Saidi Nestori Mwaipopo. Ni Mnyakyusa wa kwanza kuwa shekhe, hakuna kwetu mashekhe. Mimi nikushukuru sana, niwashukuru Waislamu wa nje ya nchi, ndani ya nchi. Wallahi nitakachofanya na kuombeni Mwenyezi Mungu akuwekeni wepesi katika neema. Siku ya Kiyama Mungu akuwekeni chini ya kivuli chake, na kaburini mwenu inshallah iwe sehemu ya bustani ya pepo, na siku ya kutoka roho Mungu aitoe kwa huruma, na inshallah palipokuwa na uzito Mungu aweke wepesi. Na kama mtu mambo yake hayaendi basi Mungu afungue. Usiende kwa washirikina, acha ushirikina, acha kudanganywa ukwe kwa vitambaa vyeusi vyekundu, acha kuvaa hilizi Muislamu, utakufuru bure. Soma mwavateni, Mungu atafungua tu riziki yako. Riziki ipo. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.